Ehe, moja kati ya mali ambayo huwezi kudhulumu, huwezi kuiba, huwezi kuficha na wala huwezi kukimbia nayo ni mali ya Mwamba Ulambya. Bwana, hatari danger. Hawa watu wanapatikana Afrika Magharibi, Kusini na Afrika kwa ujumla, lakini kwa Tanzania wapo Ileje mkoani Songwe, na huko ndipo chimbuko la Lambya Kingdom. Usije ukajichanganya ukaiba mali ya Mlambya, usije ukajichanganya ukamchezea Mlambya. Lakini katika kujichanganya sasa, kuna wadau walimpola Mlambya mmoja hivi, wakampiga, wakamsulubisha, na katika harakati ya kukimbia wakiamini wamemshinda Mwamba Ulambya. Hebu cheki hawa wadau sasa. Wakiwa katika harakati za kumkimbia Mlambya, wamepola mali yake. Mtu ulisona.
Ishipakaliwa ngoja nijitibu kwa
Huyu jamani noma mno, anajichoma kidonda moto. Wadau wakiwa wanakimbia sasa, wakiamini wamemaliza kazi.
Gasendi malizane. Ngoja. La vija vyontili. Umeniumiza kweli kweli.
Huyu jamaa ni noma. Wadau wakiwa wanakimbia sasa, wakiwa eneo ya Izuba hivi,
Hebu ngoja. Shanza gapatira. Hebu ngoja nijishone.
jamaa anajishona na waya wa umeme, waya wa umeme. Mlambya hapana kumchezea Mlambya. Cheki cheki Mlambya huyo.
Hapana chaganzi, lakini tiba za asili ndio nzuri.
Ngapenda sana kasikia ni mwewe mwe.
Tupige na makojo hapa ili tupone haraka.
Jamaa anaweka matunzi mwe. Huyu jamaa ni noma.
Matunzi gababisheni pilipili.
Hadi mbwa wa Kilambya, cheki mbwa huyo anakula ubongo ukiwa kwenye element. Walambya ni wabadi, Walambya ni shida, Walambya ni mawarrior, Walambya ni kingdom, Walambya ni noma no. Hawa wadau hauwezi ukawachezea. Wadau sasa wakiwa wana Mlambya ameshakufa, wakiwa wana ameshamkimbia, wasijue kinachotokea nyuma. Mlambya anawawazia nini? Mlambya ana maumivu gani? Wapo kwenye harakati zao sasa,